Exodus Dhama. Exodus 10, 17, 10 to 12. Exodus 17, 10 to 12. Na tuombe. Baba, ni asanti, ni asanti kwa ajili ya neno lako. Nitumie kama chombo chako. Mungu wa rehema, watoto wako wakionywa wakabadilika, wakifundishwa wasikie, wakibarikiwa wabarikike. Sifa na shukrani zikurudie. Mimi mtumishi wako nahitaji baraka peke yake, na ni katika jina la Yesu Baba tuomba takuamini, amen. Thama 17 verse 10 to 12. Na nitasoma. Nake Joshua agĩka o ta ũguo erĩtwo nĩ Musa, agĩkũhũrana na Amaleki. Nao Musa na Harũni na Huri magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩu igũrũ. Ni wakati wana wa Israeli walikuwa wanapigana na Amaleki. Yoshua na Haruni na Huri walikuwa wamefuata Musa ili akienda vita wanaenda pamoja naye. Kwa kila mtumishi ama kila mfalme lazima akuwe na watu wake wenye anaenda na wao vita, wenye anafanya nao kazi. Kwa hivyo wakati wa Musa alikuwa na Harun na Huri. Wakati Musa anaenda kupigana na Amaleki, wale watu walikuwa wanaenda pamoja naye. Namba 11. Na gũkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Musa ambaragia guoko gwake na igũrũ, andũ a Isiraeli makahotana. Na rĩrĩa agũithia guoko gwake gũkorwo thĩ, hĩndĩ Amaleki nao makahotana. Na ikafika wakati Musa ameinua mkono wake juu, wana wa Israeli wanashinda vita. Wakati mikono ya Musa imeanguka chini, wana wa Amaleki wanashinda vita. Mtoto wa Mungu, kama mnataka watumishi wa Mungu washinde vita, lazima muwainue mikono. Asifiwe Bwana. Sio hiyo mikono nasema tuinue mikono yangu juu, hapana. Lazima muwashikilie, lazima muwaangalie. Wana wa Israeli walikuwa wanashikilia Musa, akina Haruni na Huri, ili Musa asile vita, wanainua mikono yake juu. Siku ya leo wale watumishi wa Mungu mmepewa, lazima muwashikilie ili mshinde vita. Kwa sababu ya nini? Wameitwa kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mhubiri ameitwa sababu yake. Haleluya. Hakuna mhubiri ameitwa sababu ya mahitaji yake. Hakuna mhubiri anahubiri sababu neno ni lake. Hapana. Kwa hivyo ujue mtoto wa Mungu, ile wakati wana wa Amaleki, wakati mikono ya Mungu iko juu, wanashindwa vita. Wakati mikono ya Mungu iko chini, wanashinda vita. Kwa hivyo Harun na Huri wakachukua jukumu ya kuinua mikono ya Musa. Siku ya leo unashikilia Mungu, mtumishi wa Mungu na njia gani? Ama ni kumbomoa na mawe? Haleluya. Wale wana Israeli wa nyakati ule hawakuwa wanabomoa mtumishi wa Mungu na mawe, hawakuwa wanabomoa mtumishi wa Mungu na maneno, lakini walikuwa wanamuinua mikono ili washinde vita. Siku ya leo, kwa ile majira imekaa na nyakati, kama kuna wale watu wanasikia utumishi wa Mungu haki na ukweli, wawainue mikono, wawashikilie na mali yao na kuambia wanaomba na mambo ikuwe sawa. Lakini kuliko kuombea watumishi wa Mungu, mnawapiga mawe. Lakini kuliko kuinua mikono ya watumishi wa Mungu, mnawaongea. Lakini kuliko kushikilia kazi ya Mungu, muinue watumishi wa Mungu, mnawaachilia ubea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kivyako, ni jambo gani nafanya ushikilie watumishi wa Mungu? Ni jambo gani nafanya ushikilie watumishi wa Mungu wenye wamesimama haki na ukweli ili nchi yetu ikuwe na amani? Ni jambo gani nafanya ushikilie watumishi wa Mungu ili wakati wako kwa nyumba ya Mungu waweze kutuombea na kushikilia nchi yetu? Akina Harun na Huri Walikuwa wanainua mikono ya Musa. Ni watu wangapi hapa wanajinyima sababu yangu? Ni watu wangapi hapa wanaenda kwa mlima sababu yangu? Wanaambia Mungu wa rehema, shikilia mtumishi wetu, akiitana Baba kwa mbingu la tatu msikie. Wengi wao ni kunibomoa, hata wengi wao ni kuniokea, wengi wao ni kurusha mawe ile ya Goliathi, wengi wao ni kurusha mawe ile ya Daudi, wengi wao ni kurusha mishale. Akina Harun na Huri walikuwa wanainua mikono ya Musa, na katika ile hali wana wa Israeli wanashinda vita. Siku ya leo, mtoto wa Mungu, wale watu tuko na wao, kuliko washikilia watumishi wa Mungu ni kuwapiga mawe na kuwaongea. Haleluya! Kuliko washikilia watumishi wa Mungu ni kuwaongea na kuwachafua. Nani ako kwa nyumba ya Mungu hajaiongea jambo lolote kuhusu watumishi wa Mungu? Hata yeye mwenyewe ako sawa katika jina la Yesu. Yeye mwenyewe amekubali ni Mungu amewaita. Yeye mwenyewe amekubali ni kazi ya Mungu anafanya. Ni wadogo sana, lakini wengi wetu wanakuwa kinyume na watumishi wa Mungu. Wengi wetu wanaongea wale watu Mungu ameita. Wengi wetu wanawarushia mawe. Mtoto wa Mungu, akina Harun na Huri walikuwa wanainua watumishi wa Mungu mikono. My friend, hii nchi yetu tuko na nchi ya Kenya, kuna watumishi tunaweza shikilia hata hiyo uchumi unaona ikiwa juu. Mungu asikie akiwa mbingu la tatu, uone amegusa president wetu na uchumi ikiwe sawa. Hata hiyo maji nasikia na maisha watu, Mungu asikie akiwa juu mbinguni, hiyo mvua ikiwa ile iko na mafuno na yenye haitaua. Hata ile mambo iko kwa hii dunia yabadilike, kwa sababu kuna mtumishi umeombea kwa roho safi, kuna mtumishi umejinyima kwa mlima sababu yake. Lakini watu wengi wa watumishi wa Mungu, kama haujui kujiombea, you face the music. Yes, kwa maana wale watu tuko na wao hawana haja na watumishi wa Mungu, wako na haja na baraka. Wale watu wengi tuko na wao hawana haja na kazi ya Mungu, wako na haja wabarikiwe. Akina Harun na Huri waliwacha kazi yote ya mikono yao, wakaacha kwenda kila mahali, lakini washughulike washikilie mikono ya Musa ili wana wa Israeli washindane vita. Mtoto wa Mungu, siku ya leo kijitoa nishikilie, haitakuwa faida ni upande wangu, ni faida itakuwa upande wa nchi yetu. Kwa nini watoto wa Mungu? Nchi ikiwa mzuri, mimi na wewe tutafurahia. Kwa hivyo Musa hakuwa anasimama apigana na Amaleki sababu yake, lakini alikuwa anapigana na Amaleki sababu ya nchi ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui kwa mawazo yako umepewa jukumu gani ya kushikilia watoto wa Mungu. Sijui kwa mawazo yako ni jukumu gani umechukua ushikilie kazi ya Mungu. Lakini Musa akiwa mtumishi wa Mungu alishikiliwa na kina Harun na Huri. Siku ya leo kwa makanisa tunahitaji Harun na tunahitaji Huri. Wale watu wako na moyo safi, wale watu wanaenda kado, wale watu wanaenda milima ili waombee watumishi wa Mungu, waongezewe neema ili wakiitana nchi yetu inakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu sana kupata mtu akikwambia mimi nimefunga siku 3 kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, Mungu ameinuliwe. Mimi nimefunga siku 4 kwa ajili ya watumishi wa Mungu, Mungu awabadilisha muope yake na kweli, ili wakiomba nchi yetu wanapata amani. Lakini naweza pata mtu akiongea kuhusu watumishi wa Mungu wote wenye anajua na kuwalaani na kuwatusi. My friend, kama tunataka nchi yetu ikuwe na amani, lazima tushikilie wale watu Mungu ameita. Lazima mimi niombee watumishi wengine. Lazima hata wale wananipiga mawe niwaombee. Lazima wale wako kinyume na kazi ya Mungu niwaombee warudi kwa laini ya Mungu. Wale wametoka kwa njia za haki na ukweli niwaombee, ili nchi yetu isimame. Akina Harun na Huri walikuwa wanashikilia mikono, na mimi nikiangalia hawakuwa wanashikilia Musa mikono kama amekimya. Kuna yale maneno walikuwa wanasemea Musa. Mimi sijui siku ya leo unanisikilia nasema namna gani? Wala akina Harun na Huri yale maneno walikuwa nasema, walikuwa wanashikilia Musa wakimwombea washindane vita. Wewe naomba nishindane vita.
Kuhusu kazi ya Mungu ama naomba kinibomoa. Haleluya. Kwa roho yako yeye anajua, mimi sijui. Lakini nakwambia jambo moja, akina Harun na Huri walikuwa wanasikilia Musa ili wana wa Israeli wakae na amani. My friend, mkinishikilia vizuri mniombee. Mkiombea wale watumishi mnaona, mkiwashikilia, nchi yetu itakuwa na amani, nchi yetu itakuwa na baraka, nchi yetu itakuwa na mvua yenye inastahili, nchi yetu vitu itakuwa bei itakuwa sawa. Lakini sasa tunapiga wafalme, tunapiga watumishi wa Mungu, hakuna wa kuwashikilia, tunawabomoa, tunawahaibisha. Hata ukienda kwa internet ni ngumu sana upate watu wamekimya. Unapata watu wanatusi watumishi wa Mungu. Haifai hata kidogo. Haifai kuingia kwa internet wewe mwenyewe kuwa kinyume na mtumishi wa Mungu mwenye Jehova ameita. Haleluya. Wakati wewe umesimama kukua kinyume na yule mtumishi wa Mungu mwenye Jehova ameita, that means wewe mwenyewe hawezi kuwa Harun na hawezi kuwa Huri. Inafaa ushikilie yule mtumishi wa Mungu unaona kwa macho yako mwenye amesimama kwa madhabahu. Hili kanisa ni ya watu wawili ama mtu mmoja. Jehova ndiye amemuita akiwa na sababu na jawabu. Wewe hauko mahala pale, umshikilie ili na akiitana kuwa kama Musa siku ya leo, mambo yabadilike. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Number 12. Number 12. No rĩrĩ, moko ma Musa makanoga, andũ magĩkĩoya. No rĩrĩ, moko ma Musa makĩnoga, andũ magĩkĩoya ihiga makĩmũigĩrĩra thĩ, akĩrĩikarĩra, na Harũni na Huri makĩmũnyita moko mamambararĩtie na igũrũ, ũmwe akamũnyita guoko kũmwe nake ũrĩa ũngĩ akamũnyita guoko kũrĩa kũngĩ, namo moko make magĩikara o ũguo marũmĩtio o nginya hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩathũire. Walishikilia mikono ya Musa siku mzima. Mtoto wa Mungu kuambia ubebe mtumishi wa Mungu siku mzima, unamuombea maneno matatu. Unaanzia kupeleka bajeti yako mbele ya Mwenyezi Mungu. Hata kama naombea mtumishi wa Mungu, mimi Mungu anasema sina kazi. Hata kama naombea mtumishi wa Mungu, kwetu hakuna amani. Hata kama naombea mtumishi wa Mungu, kwanza nibariki ili nimbariki. Hata kama naombea mtumishi wa Mungu, mimi niko na mahitaji yangu. Harun na Huri walishikilia mikono the whole day. Atuingia hapa kwa kisima, waambie Mungu wa rehema, kumbuka Danieli. Baba, kumbuka Danieli. Jehova, Danieli mikononi mwako. Wacha akuwe mkubwa dunia yote. Kimomo anasema akikuwa mkubwa atakuwa wetu. Haleluya. Jambo lolote Mungu amesema itakuwa, whether we like it or not. Kinywa chako iko na nguvu. Ukinishikilia kwa roho moja, kwa moyo safi, kazi ya Mungu itasimama. Nchi yetu itakuwa na amani. Watoto wetu watakuwa na amani. Musa hakuwa anashikilia mikono sababu ya maisha yake, lakini alikuwa anashikilia mikono sababu ya wana wa Israeli ili washinde Waamaleki vita. Waamaleki wa siku ya leo ni yale mambo tunapitia. Uchumi umekuwa gumu sana, magonjwa ambayo ya kansa na magonjwa mengine iko, mashida tofauti. Tukishikilia watumishi wetu, tushikilie watumishi wa Mungu, najua mambo yote itakuwa sawa na mambo yatabadilika. Lakini shida yetu watoto wa Mungu, kushikilia wale watumishi Mungu ameita imekuwa gumu. Nataka nikwambie my friend, jambo lolote ile unafanya, ufanye kwa moyo safi, Mungu anatimiza na anasikia. Asifiwe Bwana. Wale wakashikilia Musa ili washinde Waamaleki. Waamaleki wa siku ya leo ni uchumi. Waamaleki wa siku ya leo ni wale watu tumeweka kwa viti. Waamaleki wa siku ya leo ni wale watu wamekuwa maadui yetu ya nchi yetu. Waamaleki wa siku ya leo ni yale magonjwa iko. Kwa hivyo mkiombea mtumishi wa Mungu, umshikilie kwa moyo safi, haya maneno yote ataomba na atashida. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Nani asaifunga kunihusu siku mbili peke yake?
Akasema mimi wacha niamue tu niombe kwa sababu ya mtumishi. Mimi na kazi yangu na Mungu basi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo ni vizuri kushikilia watumishi wa Mungu ili wakati wameomba, ili wakati wamesimama, ili wakati wanaitana kuhusu nchi yetu, Mungu anasikia. Lakini kuliko kuwasimamisha ni kuwabomoa. Number 13. Number 13, niongezee 13. Nake Joshua agĩkĩagia Amaleki hinya hamwe na andũ othe arĩa mamũteithagia, akĩmaninĩra o kũmanina na hiũ cia njora. Wakati Musa alikuwa anainua hiyo mikono, Yoshua na akapiga Amaleki na akamaliza. Mtoto wa Mungu, kubali kuniinua mikono. Mtoto wa Mungu, kubali kuniombea. Mtoto wa Mungu, kubali kuombea watumishi wa Mungu kwa nchi yetu. Yale maneno yamesimama kama ya Amaleki yataondoka. Yoshua akapigana na Amaleki sana. Nao hao na Huri walikuwa wameinua mikono ya Musa. Hawa watu ukiangalia walikuwa watu wanne. Mwenye alikuwa anainua mikono sio mwenye alikuwa naomba. Mwenye alikuwa naomba sio mwenye alikuwa anapigana. Kwa hivyo ukiangalia Musa alikuwa anainua mikono. Wenye ameshika mikono ya Musa walikuwa Harun na Huri. Mwenye alikuwa anaenda kupigana alikuwa nani? Yoshua. Watoto wa Mungu, si Mungu amjalie mshikilie watumishi wa Mungu mikono. Hii maneno yamekaa kama Amaleki. Watumishi wa Mungu hakuwa na nguvu ya kuomba na atafika mwisho. Lakini kuliko kuwashikilia ni kuwasukuma, ni kuwapiga mawe, ni kuwakibisha, ni kuwahaibisha. Ati naona siku ya leo kuingia kwa internet utusi mtumishi wa Mungu is not a big deal. Unaongea venye nataka. Unasema uko na mafuta ya mtu na nguruwe. My friend, leave alone with the calling one. Anasema neno malaika ikuwe ni faida yake ichukuliwe na jioni yake urudishiwe majibu. Kwa hivyo ukiangalia ukweli, Musa alikuwa na nguvu, lakini lazima angekuwa na supporters. Watoto wa Mungu naweza kuwa niko na nguvu, lakini lazima kukuwa na supporters. Ili nisimame vizuri, lazima nishikiliwe na wewe na wewe mwingine. Nyinyi ndio hao na Huri. Haleluya. Ili tushinde vita hii iko kwa nchi yetu. Lakini wewe kila wakati unapoenda mbele ya Mwenyezi Mungu unayopeka mahitaji yako. Mungu akusaidie na akutendee. Shikilia watumishi wa Mungu na kuna kubarikiwa.